Bwana, najua nilikuacha kwenye kitendawili kigumu sana, hasa pale ambapo Victor amerudi hotelini akawa anamuita yule Rehema ambaye ni Eliana. Rehema, Rehema uko wapi Rehema? Rehema bwana. Anamtafuta ndani ya hoteli, lakini Eliana hayuko. Eliana kaenda wapi? Lakini kukumbushe tu msikilizaji, usije ukachanganyikiwa. Rehema jina lake halisi ni Eliana, lakini anajiita Rehema kwa sababu tu ya mapenzi. Ni kwa sababu tu ameamua kuwa house girl kwenye nyumba ya Victor. Kwa kaamua kudanganya jina anaitwa Rehema, lakini sio Rehema, anaitwa Eliana, binti wa rais. Sasa akapotelea wapi? Mbona hayupo? Victor anahangaika kumtafuta, wako kwenye nchi ya watu Cape Verde huko. Eliana hayuko hotelini alikokuwa amemwacha. Atakuwa wapi? Hiko ndo kitendawili nilichokuacha nacho kwenye sehemu ya tatu. Hebu karibu kwenye hii sehemu ya nne, mzigo mtamu huu, tupate kujua Eliana huyu house girl Rehema yuko wapi? Karibu sana. Mzigo umetayarishwa na kuandaliwa na Said JR. Noma sana hiki kigongo. Mimi naitwa Uncle J, niko hapa kwenye mic kuhakikisha kwamba ninakupa burudani hii mwanzo hadi mwisho. Karibu. Hii ni sehemu ya nne. Victor alipoingia ndani ya hoteli, alielekea moja kwa moja kwenye chumba cha Eliana. Moyo wake ulikuwa umetulia akijua kuwa angemkuta pale akiwa labda amechoka au amelala. Lakini alipozama kwenye ukimya wa korido ndefu na kufungua mlango wa chumba kwa ufunguo wake wa kielektronic, hakukuta mtu. Hapakuwa na mtu. Kitanda kilikuwa kimepangiliwa vizuri, dirisha lilikuwa liko wazi kiasi, mapazia yalikuwa yakicheza kwa upepo wa baharini. Ilibidi aite kwa sauti ya wastani. Rehema, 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 uko wapi? Victor hakuona mtu. Alijaribu kuita lakini hapakuwa na jibu. Victor alitoa simu yake mfukoni, alijaribu kumpigia Rehema. Simu iliita kwa sekunde kadhaa na kisha ikakatwa ghafla. Lakini aliporudia tena kupiga kwa mara ya pili, akaambiwa simu haipatikani. Kilio cha kukata tamaa kilimpanda moyoni. Haraka sana alifunga mlango wa chumba na kisha alishuka chini mpaka mapokezini. Samahani dadangu, alisema Victor kwa sauti iliyokuwa imejawa na hofu. Eti mnaweza mkawa mna taarifa za Rehema, yule msichana aliyekuwa na mimi chumba namba 409? Dada wa mapokezi alitazama kwenye kompyuta yake na kisha akamwangalia Victor kwa upole mno. Ametoka nusu saa iliyopita. Akasema kwamba anapita tu kidogo, alikuwa yuko peke yake. Kwa hiyo alisema kwamba anaelekea wapi? Hapo Victor aliuliza kwa sauti ya juu kidogo, macho yalianza kumuonyesha wasiwasi uliozidi. Kusema ukweli hakueleza ni wapi anaelekea, lakini hakuonekana na hofu yoyote. Alijibu hivyo dada wa mapokezini. Victor alikosa pumzi kwa muda, kichwa chake kilijaa mawazo, moyo wake ukamruka kwa hofu. Eliana ni mtoto raisi. Kiukweli Victor alijawa na majuto. Alikumbuka kila tahadhari aliyopewa kabla ya safari, kila onyo na kila jukumu aliloweza kukabidhiwa. Hivi sasa hakuwa na wazo lolote la Eliana yuko wapi. Victor hakutaka hata kufikiria lolote baya, lakini moyo wake ulikuwa unampigia kelele. Alianza haraka haraka safari ya kupitia maeneo yote ya hoteli. Alikimbia mpaka sehemu ya chakula. Aliangalia kwenye bwawa la kuogelea, alizunguka kwenye bustani, akapita sehemu za SPA, hata chumba cha mapokezini pia alikwenda, lakini hakuweza kumwona. Hali ilikuwa mbaya. Akiwa anapiga hatua za haraka kuelekea ufukweni, ndipo mara alipokutana uso kwa uso na Hamela. Hamela ambaye alikuwa amevaa gauni jepesi jeupe na alikuwa anakunywa maji ya nazi karibu kabisa na kivuli cha miamvuli mikubwa ya fukwe. Oho. Victor, mbona kama unaonekana kuna mtu unamtafuta? Aliuliza Hamela tena kwa mshangao. Eliana amepotea. Kapotea? Kivipi yani? Ni kwamba alitoka nusu saa iliyopita.
Na mbaya zaidi ni kwamba simu yake haipatikani na hajaniambia anakwenda wapi. Huyu ni mtoto wa rais Hamela, ujue. Akipotea mikononi mwangu mimi nitajibu nini? Victor alishika kichwa chake kwa mikono miwili, alijizuia kupagawa. Hamela alimshika begani Victor na kisha akamwambia, Victor, hebu tulia kwanza ujue. Huenda labda ametoka tu kutembea. Eliana unajua sio mtoto mdogo. Na pia sio lazima kila kitu kijue sekunde hiyo hiyo. Hebu pumua kwanza, tuliza nafsi. Hamela, lakini mimi ndiye niliyemleta hapa. Kama kuna kibaya kimempata, unafikiri mimi nitamwambia nini rais? Victor, huna haja ya kuwa na wasiwasi. Hukukabidhiwa wewe kumlinda. Hakuna aliyekuambia umlinde. Ila natambua kwamba unamjali na hilo ni jambo la maana. Lakini tukipaniki sote wawili hatutaweza kumsaidia. Hebu tuanze kumtafuta taratibu mtaani. Labda kaenda kununua zawadi au labda kaenda kupiga picha. Hapo Victor hakujibu kitu. Alitikisa tu kichwa na wote wawili wakaamua kuondoka haraka kwenye hoteli hii, wakaingia mtaani. Walianza kutembelea maeneo mbalimbali ya mji mkuu wa Cape Verde. Walipita kwenye maduka ya sanaa, kwenye mitaa ya kihistoria na hata kwenye maeneo ya starehe karibu na ufukwe, lakini hapakuwa na dalili yoyote ya Eliana. Kadiri muda ulivyopita, hofu ya Victor ilizidi. Saa 1 usiku ilipoweza kuwadia, walikuwa wameshatembea karibia kila eneo la karibu. Walikuwa wakimuulizia kwa watu mbalimbali kama wamemuona huko njiani, lakini bado hapakuwa na jibu. Mtaa ulianza kutulia, taa za barabarani zikawaka, upepo usiku wa bahari ukapuliza kwa upole kabisa, lakini Eliana hakuonekana. Baada ya kumtafuta sana bila mafanikio, Victor alisimama pembeni ya barabara akiwa na wasiwasi mkubwa mno usiku wa saa 1 kwa saa za Cape Verde. Alikuwa amekaa kimya kwa dakika kadhaa, macho akitazama simu yake kwa huzuni na taharuki. Alielekea kuipiga simu. Aliinua mkononi na kuanza kuperuzi jina la rais, lakini kabla hajabonyeza kitufe cha kupiga, Hamela alimgusa mkono kwa upole na kisha akamwambia Victor, "Tafadhali usipige hiyo simu." Hamela alisema kwa sauti ya upole lakini yenye uzito. Victor alimgeukia Hamela, sura yake ikiwa imejaa na wasiwasi. Hamela, unajua huyu ni mtoto wa rais. Eliana ni mtu muhimu sana. Akitoweka huku, mimi nitamjibu nini baba yake? Kama kuna jambo limetokea je? Victor, na ndio maana nasema usipige hiyo simu. Hii sio hali ya kawaida. Ukiwasiliana na rais sasa hivi bila taarifa kamili, sio tu kwamba utamletea hofu mheshimiwa rais, bali unaweza kuanzisha mgogoro mkubwa wa kidiplomasia. Unamaanisha nini Hamela? Victor, Eliana aliingia Cape Verde kwa jina la msaidizi wako. Sasa hebu fikiria, binti wa rais wa nchi nyingine anaingia nchini kwa utambulisho bandia na kisha anapotea. Hii inaweza ikawafanya viongozi wa Cape Verde waamini kwamba Tanzania ilimtuma kufanya upelelezi au shughuli nyingine za kisirisiri. Hapo Victor alishusha pumzi ndefu, uso wake ukiwa umejawa na mawazo mazito. Lakini Hamela, huoni kama kuchelewa kutoa taarifa kutazidisha hali kuwa mbaya zaidi? Ndiyo, lakini kutoa taarifa kwa sasa kutaleta vurugu zaidi. Unajua kwamba polisi wa hapa wataanza kuuliza maswali mengi mno. Vyombo vya habari vitafika, na mwisho wake kila mtu atajua kwamba Eliana ni nani. Hali itazidi kuwa ngumu. Tusubiri angalau mpaka kesho asubuhi. Huenda Eliana atarudi na au atawasiliana na sisi. Victor alikuna kichwa, alijaribu kufikiria kwa kina.
Hili ni jambo kubwa sana, Hamela. Yaani kama kuna mtu amemdhuru, je, Eliana itakuwaje? Victor, usiwaze mabaya. Na kama je hajadhuriwa? Labda yuko mahali anapunga hewa safi. Labda simu yake imeshachaji. Na kingine, yule ni mtu mzima na ni msomi, hata kama kupotea hawezi kushindwa kutafuta msaada. Usisahau Eliana sio mtu wa kawaida. Ana maamuzi yake. Huenda ameamua kwenda sehemu fulani kwa sababu zake mwenyewe. Unajua, tunapaswa kujaribu kwanza tumtafute kwa nguvu zetu zote kabla ya kuingia kwenye hatua kubwa kama hiyo. Victor alinyamaza kwa muda, akitazama taa za barabarani zilivyokuwa zinang'aa kwa mwanga hafifu wa usiku. Alipumua kwa nguvu, aliiweka simu mfukoni. Okay. Sawa. Lakini kama mpaka kesho saa 2 asubuhi hatujampata, mimi nitampigia simu rais mimi mwenyewe. Hamela alimwangalia kwa jicho la huruma na akakubali kwa kichwa. Hiyo ni sawa. Ila kwa sasa twende tukazunguke tena upande wa pili wa mtaa ule mkubwa. Huenda alionekana na mtu huko. Bila kupoteza muda, walielekea kwenye gari na kuendelea na msako wao wa kimya kimya, huku kila dakika ikizidi kuongeza mzigo wa hofu moyoni mwao. Victor alizidi kuzongwa na hofu. Saa 5 usiku, wakiwa bado wanazunguka mitaani kwa gari, walikuwa wakipekua kila kona ya mji huku akitafuta sura ya Eliana kwa macho ya shaka. Ghafla, simu ya Victor ikapokea ujumbe kutoka namba ambayo hakuwa amehifadhi kwenye simu yake. Ujumbe huo ulisomeka hivi: kama unataka kumpata Eliana akiwa hai, acha kumtafuta na usifanye chochote kingine. Kesho asubuhi utapewa maelekezo ya kufuata. Ukikaidi, basi jiandae kupokea maiti yake. He! Victor alishtuka, mikono yake ikamtetemeka aliposoma ujumbe huo. Macho yalimvimba kwa hofu na hasira. Alijaribu kupiga ile namba lakini haikupatikana. Alifungua dirisha la gari kwa ghafla na alivuta pumzi ndefu kana kwamba kuingiza hewa nyingi kungemrudisha Eliana mikononi mwake. Sasa kama hawa ni watu wa kuteka, basi sasa ni wazi kabisa Eliana yuko kwenye hatari. Aliongea kwa sauti ya kugugumia, akimwangalia Hamela kwa macho mekundu kukosa usingizi. Alikunywa mate na kisha akasema, lazima nitoe taarifa hii kwa Mheshimiwa Rais. Huu mchezo umepita mipaka. Eliana sio mtu wa kawaida, ni mtoto wa rais, na kama wakimdhuru hali itakuwa ni mbaya zaidi. Hapana Victor, tafadhali usifanye hivyo kwa sasa. Hamela, hivi unajua unachokisema Hamela? Eh? Ndiyo, najua nachokisema. Sikiliza Victor. Kama huyu mtu amekutumia ujumbe huo, ina maana kwamba anatufuatilia. Anaona kila hatua tunayochukua. Ikitokea ukatoa taarifa kwa Mheshimiwa Rais sasa hivi na habari hiyo ikaenea kwa vyombo vya usalama au waandishi wa habari, inaweza kuchukuliwa kama Tanzania imeingia Cape Verde kwa siri za kijasusi kupitia kwa Eliana. Hii ni nchi huru, hii sio Tanzania. Tutaibua mzozo wa kidiplomasia na pengine huyo aliyemtoa Eliana akijua tumeweka serikali ya Cape Verde kwenye pressure, anaweza kamua. Victor alishusha pumzi nzito, uso wake ukiwa umebeba huzuni na wasiwasi mwingi. Kwa hiyo nataka tusifanye chochote, chochote ni tusifanye. Sio hivyo Victor. Tunaendelea kumtafuta lakini kimya kimya. Tunakusanya taarifa. Tusubiri hiyo kesho amue anachotaka. Akikupa maelekezo tutajua jinsi ya kuchukua hatua bila hata kuhatarisha maisha ya Eliana. Victor alinamisha kichwa chake taratibu. Alikuwa ni kama mtu aliyepoteza fahamu kwa sekunde kadhaa. Moyo wake ulikuwa unamuuma zaidi kwa kila sekunde iliyopita. Kesho Eliana au nitampoteza kabisa, alisema kwa sauti ya chini, machozi yakimtoka bila yeye mwenyewe kuweza kujua. Waliamua kurudi kule hotelini ambapo hakuna hata mmoja kati yao aliyepata usingizi usiku huo. Muda wote walikuwa wako macho, kila mmoja akiwa na mawazo mazito kichwani mwake. Victor alikuwa akimwangalia Hamela kila baada ya dakika chache kama mtu anayehitaji faraja. Hamela naye alikuwa kimya, lakini moyoni mwake alijawa na mashaka na wasiwasi. Msikilizaji, majira ya saa 2:15 asubuhi, simu ya Victor iliita. Ulikuwa ni ujumbe kutoka kwenye ile ile namba ya jana. Ujumbe huo ulisomeka: kama unataka kumpata Eliana akiwa hai, tuma milioni 500 kupitia mfumo wa Bitcoin tulioambatanisha. Ukikaidi, baada ya masaa 3 utasikia habari za mauti wake. Usijaribu ujanja, Victor. Victor aliduaa. Alikaa kitako huku akitetemeka na kisha kampa Hamela simu asome ule ujumbe. Hamela aliposoma alijikuta anashika kichwa huku akimwangalia Victor kwa macho yenye huruma. Victor, hatuna jinsi. Tunatakiwa kutoa hizo pesa. Lazima tumpate Eliana akiwa yuko salama. Siri hii tusimwambie mtu yoyote, hata rais. Tukiwa tuna haraka ya kutoa taarifa, huenda tukahatarisha maisha yake zaidi, alisema Hamela kwa sauti ya chini mno. Victor alifungua akaunti yake ya benki kupitia simu na alipoangalia macho yalimtoka. Milioni 80 tu ndizo zilizobaki kwenye akaunti yangu. Sasa mimi nitatoa wapi hizo milioni 500 sasa? Hamela alimsogelea karibu Victor na kisha alimshika mkono. Usijali Victor, mimi nitakupatia hizo pesa. Tutaangalia namna ya kuzilipa baadaye. Madam Eliana atarudi akiwa yuko salama, hiyo ndio muhimu kwa sasa. Wakiwa bado wanaongea, simu ya Victor ilianza kuita. Ilikuwa ni namba ile ile. Victor bila kusita alipokea na kisha akaiweka sikioni. Halo, alisema Victor kwa haraka, na upande wa pili sauti nzito ya kiume ikasema, umeandaa pesa? Ndio, pesa ipo. Tuma pesa hiyo kupitia njia tulokutumia. Ukimaliza kama mkao wa kupokea maelezo ya mahali pa kwenda kumchukua Eliana. Usijaribu kuwasiliana na vyombo vya usalama. Tukihisi umegusa sehemu usiotakiwa kugusa, Eliana hataweza kutoka hai. Hapo simu ikakatwa. Victor kwanza alikaa kimya. Alikuwa akiwaza. Sasa walikuwa kwenye njia panda. Aligeuka na kisha akamwangalia Hamela. Hamela, tunaingia kwenye janga zito. Lakini sina njia nyingine. Sina. Victor, tutafanya kila linalowezekana kumrudisha Eliana. Kweli bana, walianza maandalizi pale kutuma fedha hizo kupitia njia waliokuwa wameelekezwa. Muda uliendelea kusonga na maisha ya Eliana yalining'inia kati ya uhai na umauti. Wakiwa bado wamekaa pale hotelini, waliketi mezani na kuagiza pale kifungua kinywa. Wote walijaribu kula huku akili zao zikiwa ziko bado zimechanganyikiwa kutokana na ujumbe wa vitisho waliokuwa wamepokea. Walikula kimya kimya, kila mmoja akiwa kwenye mawazo yake. Lakini ghafla, katikati ya mlo, wote wawili walianza kuhisi kizunguzungu. Victor alishika kichwa chake, macho yakianza kuona ukungu. Hamela naye alipunguza mwendo wa kula, akakuna macho kwa vidole vyake na kisha akatazama kwa mshangao. Victor, unahisi? Hamela hakumaliza sentesi. Uone wa macho yao ulianza kufifia, miguu yao ilianza kulegea, nguvu zikawa zinawaishia haraka haraka kana kwamba kuna kitu kilikuwa kinawavutia ndani kwa ndani. Victor alijaribu kusimama lakini alijikuta anaanguka kwenye kiti kwa kishindo. Hamela aliegemea mbele, uso wake ukigonga pembezoni mwa meza. Hazikupita dakika nyingi, wote wawili walikuwa wamelala fofofo bila fahamu. Wakiwa ndani ya ule mgahawa, Victor alipokuja kuzinduka, macho yake yalifumbuka taratibu huku kichwa kikimuuma kwa nguvu mno. Alijikuta akiwa ndani ya jumba bovu lenye kuta zilizojaa nyufa na ndani kulikuwa kumechakaa. Sehemu ilionekana ni kama vile hapajakaliwa na binadamu kwa muda mrefu, kwa sababu jumba hilo lilionekana kuwa nje kabisa ya mji, mahali pasipo na dalili ya uhai wa karibu. Akiwa hana nguvu za kutosha, masikini na Mungu, Victor alijilazimisha kunyanyuka taratibu huku mikono yake ikimtetemeka. Alijikaza kusimama wima na kuanza kutazama kila upande. Mvua kidogo ilikuwa ikinyesha nje na upepo ulivuma ukipenya kwenye mapengo ya madirisha yaliyokuwa yamevunjika. Victor, maskini ya Mungu, alijaribu kuvuta kumbukumbu zake. Mara ya mwisho alikuwa na Hamela. Tena walikuwa wakipata kifungua kinywa kwenye mgahawa, lakini ghafla alihisi kizunguzungu na ndipo giza likawazunguka. Sasa eti yuko hapa, lakini Hamela yuko wapi? Na vipi kuhusu Eliana je? Hapo Victor moyo wake ulianza kupiga kwa kasi. Akiwa bado anajiuliza maswali bila majibu, ghafla alisikia mlio wa radio call kutoka chumba cha ndani. Mlio huo ulikuwa ni wa ajabu na kuogopesha. Alifuata kwa tahadhari hadi alipofika kwenye chumba kilichoonekana kuwa zamani kilikuwa ni ofisi. Mezani kulikuwa kuna radio call ya zamani na mlio huo bado uliendelea kuita. Victor aliishika kwa mikono huku akiwa anatetemeka na alibonyeza kitufe cha kupokea.
Victor,
Ilisikika sauti ya mwanaume mzee, ile ile iliyowahi kusikika hapo awali. Victor aliganda akasikiliza kwa umakini mno.
Nimebadili mpango.
Yule mwanaume alizungumza kwa utulivu wa kutisha kweli kweli.
Kama unataka kuokoa Eliana na Hamela, basi lazima ufuate maagizo yangu upya.
Hapo Victor alikosa pumzi kwa muda. Kwa mara ya kwanza alitambua kwamba hata Hamela naye tayari amekwisha kutekwa. Hili lilikuwa ni pigo lingine la ghafla mno.
Kwa sasa hakuna mtu anayejua kama wamepotea. Hilo litabaki kuwa siri yako. Ukithubutu kuwataarifu polisi ama serikali ya Tanzania, basi huo ndio utakuwa mwisho wa maisha yao. Unapaswa kusafiri hadi nyumba moja juu ya mlima huko Cape Verde. Ukifika huko, utapokewa na mtu atakayekueleza unachopaswa kuweza kufanya. Ukifuata maagizo hayo, huenda ukawaokoa. Ukipuuza au kujaribu ujanja janja, Eliana pamoja na Hamela watakufa. Na kutakia mchezo mwema, lakini kumbuka ushindi wako ndio utakaookoa maisha ya hawa wanawake zako.
Mara baada ya hapo sauti ile ilikata, radio call ikazima. Victor alisimama kwa muda, alishusha pumzi nzito, macho yakiwa yametazama kwa mbali bila kuona kitu. Hofu, hasira na hofu nyingine zilitawala nafsi yake. Kwa mara ya kwanza Victor alihisi kama dunia imemgeuka. Sasa ilikuwa ni safari ya maisha na umauti, na muda ulikuwa hauko upande wake, maskini ya Mungu. Bila kupoteza muda, aliamua kufunga safari kwenda huko alikoelekezwa kuwa aende. Safari ya kwenda huko ilimchukua takribani masaa 4 mpaka kufika, na alipofika alitazama mlango wa jumba hilo lililokuwa lipo mlimani, huku moyo wake ukimdunda kwa kasi isiyokuwa ya kawaida. Alikumbuka maelezo aliyopata kwamba kama anataka kuwapata Eliana na Hamela, basi hana budi kufika kwenye hilo jumba. Bila kusita, alianza kupanda kuelekea juu ya mlima. Alipita njia iliyozungukwa na vichaka vikavu na udongo mwekundu ulioashiria kuwa ukame muda mrefu umetawala eneo hilo. Baada ya mwendo wa takribani kama dakika 30, alifika mbele ya lile jumba. Jumba hilo lilitazamana na mji kutoka kileleni. Jumba la mawe lililochakaa lakini bado likiwa liko imara kwa nje. Mlango wake mkubwa wa mbao ulikuwa uko wazi kidogo, kama vile ulikuwa ukimsubiri Victor. Victor aliusukuma mlango huo kwa tahadhari, na sauti ya kwi kwi kwa kwa kwa, yani mlango unaonekana ulikuwa unapiga kelele vibaya mno. Victor aliingia ndani. Ndani kulikuwa kuko kimya, jua likipenya kwenye madirisha yaliyopasuka na kuangazia vumbi lililotanda hewani. Kila upande wa kuta ulipambwa na picha za kuchora, baadhi zikiwa ni mandhari ya vilima, zingine zilikuwa ni sura za watu wasiojulikana, picha nyingine zikionyesha vitu vya ajabu ajabu visivyoeleweka kirahisi.
Kulikuwa pia na meza ndefu katikati ya ukumbi mkubwa wa jumba hilo iliyojaa mabrashi, rangi, kalamu na karatasi nyingi. Harufu ya mafuta ya kupaka kwenye turubai na ukavu wa rangi uliochakaa ilijaa hewani. Bila shaka jumba hilo lilikuwa limetumika kwa sanaa, sanaa ya uchoraji. Lakini pia kulikuwa kuna hali ya kutisha isiyoelezeka. Victor alizunguka akichungulia kila kona, moyo wake ukimtuma endelee mbele, ingawa akili ilikuwa inamwambia awe makini. Alipofika kwenye chumba kimoja kilichokuwa upande wa kulia mwa jumba hilo, alisimama ghafla. Macho yake yalikutana na kitu cha kutisha. Ndani ya hiko chumba kikubwa kulikuwa kuna wanaume 11. Wote walikuwa wamefungwa kwa minyororo. Walikuwa wamefungwa kwenye minyororo kwenye nguzo zilizokuwa zimeshikilia jumba hilo. Midomo yao ilikuwa imezibwa kwa vitambaa vyeusi. Walikuwa wamelala au kutundika vichwa vyao chini kwa uchovu. Victor alipotazama vizuri, moyo wake uliganda. Aliwatambua wote. Hao walikuwa ni marafiki zake wa karibu, wale waliowahi kuhudhuria pamoja naye mafunzo mafupi ya kijeshi miaka 2 iliyopita. Walichukuliwa kama watoto wa viongozi wa juu wa serikali. Haraka sana Victor alikimbilia mmoja baada ya mwingine, akianza kuwafungua. Mikono yake ilitetemeka kwa hasira na huruma. Alipoondoa kitambaa cha mdomoni kwa mmoja wao, kijana huyo alipumua kwa nguvu na kisha akamkazia macho Victor. Akasema, "Victor, ni wewe?" Kijana huyo aliuliza kwa sauti dhaifu. Victor hakujibu. Aliendelea tu na kuwafungua wengine kwa haraka mno. Hakujua kilichowakuta hao wenzie. Hakujua ni kwa nini wako hapo, lakini alijua tu jambo moja: amewakuta na hatowaacha tena. Baada ya Victor kuwafungua wote kutoka kwenye minyororo ile ya chuma, usingizi na kuchanganyikiwa kukaonekana kuwatoka taratibu. Rafiki zake hawa walianza kushika shika shingo zao zilizokuwa zina alama za minyororo. Wengine walikuwa wakijikuna kwenye vifundo vya mikono, wengine wakitetemeka kwa kuchanganyikiwa. Walikuwa jumla yao sasa 11, na yeye mwenyewe Victor wanakuwa jumla ni 12. Wote walionekana ni vijana wa mazoezi, wenye miili iliyojengeka kijeshi, sura zilizowahi kuonja shoruba, lakini leo walionekana ni dhaifu, waliodhoofika na waliopoteza muda wa dunia. Victor aliwasogelea, aliwatazama mmoja baada ya mwingine. Brian, George, Musa, Alvin, Omari, nyie? Victor aliuliza kwa mshangao mkubwa, macho yakiandamwa na huzuni. I say Victor. Musa alimtazama kwa macho mshangao Victor. Victor, ni kweli ni wewe au bado tunaota? Ni mimi. Ni mimi kabisa, ni mimi Victor. Victor alikazia na kisha akaongezea kwa kusema, vipi jamani? Mko salama sasa? Brian alitikisa kichwa taratibu, macho yake yakitawaliwa na wingu la tafakari. Lakini tumefikaje fikaje hapa? Aliuliza kwa sauti ya chini. Alvin alitazama kila kona jumba lile na kisha akasema kwa uoga, mnajua mimi nilikuwa niko nyumbani. Nilikuwa nimetoka tu mazoezi. Kisha sijui niliona tu giza. Na baada ya hapo sijui nini kilichoweza kuendelea. Omari naye akasema, mimi nilipoteza fahamu siku ya 4 ya kazi yangu mpya Nairobi. Niliamka nikajikuta humu. Wote walikuwa na hadithi zinazofanana, kupoteza fahamu kwa mazingira yasiyoeleweka na kisha kuamka kwenye jumba hilo la sanaa. Tena wakiwa wako ndani minyororo, bila ya chakula wala mwanga wa uhakika. Victor alikaa chini ya mchoro mkubwa wa uso wa mwanamke uliokuwa upo kwenye ukuta. Mlikuwa mkihifadhiwa kama vitu vya sanaa, alisema Victor kwa sauti ya huzuni, na kisha kainuka. Aliwatazama wote na kisha akasema kwa sauti ya uhakika, lazima niwaeleze kilichonileta huku. Victor alianza kueleza yote kuhusu Eliana, binti wa rais, Lakini pia kuhusu Hamela, mtoto wa naibu wa Ethiopia. Alieleza kuhusu mtego aliowekewa na radio call isiyoeleweka ambayo ilimwelekeza kufika huku. Wote walimtazama Victor bila hata ya kublink. George alitikisa kichwa kwa hasira na kisha akasema, "Shit. Hii sio kawaida hii. Kuna mtu ana mchezo mkubwa anauunda hapa." Ya, kweli. Brian aliongezea hivyo. Lakini pia na sisi tumeingizwa kwenye huu mchezo bila ridhaa yetu. Kabla hawajamaliza kuwaza sana, ile radio call ya Victor ilianza kulia tena. Mara hii kwa sauti kali kweli kweli ya kudaka mawazo. Victor alikamata kwa haraka, alibonyeza kitufe cha kupokea. Kulikuwa kuna ukimya wa sekunde chache na kisha sauti ya kicheko cha dharau ilisikika.
Victor, Victor, unaendelea vizuri, sio?
Hapo wote walikunja nyuso zao. Sauti kutoka kwenye ile radio call iliendelea kusema,
Unajua ni kwa nini nimekuleta hapa?
Aliuliza yule mwanaume kwa sauti iliyojaa tabasamu la kishetani.
Ili nikupatie chaguo.
Chaguo? Chaguo gani? Victor aliuliza kwa sauti ya hasira.
Kama kweli mnawapenda Eliana na Hamela, basi mna masaa 72 tu kuiba database kamili ya mifumo ya kijeshi ya Cape Verde, Navi Operation, na muilete kwangu. Nisipoipata, si tu watakufa, bali vifo vyao vitaanzisha mgogoro wa kimataifa kati ya Tanzania na Cape Verde pamoja na Ethiopia.
Ghafla radio call hiyo ilikata. Ukimya ukatawala ndani ya jumba lile. Victor aliangalia radio call hiyo mkononi mwake kwa hasira ya kina. Alinamisha kichwa chake huku pumzi ikicheza kwa haraka. George akatamka kwa sauti nzito, "Jamani, sasa hatuna budi. Huu sio mchezo wa kawaida. Kuna mtu anatafuta jambo la hatari sana kupitia sisi, na ndio maana ametuleta hapa." Naam, Alvin aliwatazama wenzake na kisha akauliza, "Jamani, mnadhani atakuwa nani huyu jamaa?" Omari alimtazama Alvin na kisha akasema, kama ametaka mifumo ya kiusalama ya jeshi, ni wazi huyu sio mtu wa kawaida. Ni gaidi mwenye nguvu sana. Victor alinyanyua macho yake na kisha akasema kwa msisitizo, na hatutaweza kumruhusu afanikiwe. Tutaanza na kufahamu kilicho kwenye hiyo database ya Cape Verde. Lakini je, tutaweza kuiba kweli? System zao ni tight mno. Tuna muda wa masaa 72. Na kama tuliwahi kuwa kwenye mafunzo ya kijeshi pamoja, basi mnajua kabisa hatuwezi kuacha wenzetu wakifa kwa sababu ya uoga wetu. Kwanza kabisa hatutaiba hiyo database, isipokuwa tutawakomboa Eliana na Hamela ndani ya siku 2 tu. Victor, kivipi? Sikilizeni. Inaonekana ni wazi kabisa kwamba huyu mtu yuko karibu na sisi. Kwa hiyo na sisi tutacheza mchezo ambao yeye kaamua kuweza kutupatia. Hili swala lilianza wakati nilipoenda kuhudhuria mkutano jana. Kwa na sisi tutaanzia hapo hapo. Inabidi tupate orodha kamili ya watu wote waliofika kwenye huo mkutano wa jana. Hilo jambo mimi ni jepesi kwangu. Basi vizuri Omari. Kama tukijua orodha yote ya watu walioweza kuhudhuria mkutano wa jana, Tunaweza tukafanya makisio kujua kwamba ni nani yupo nyuma ya hili jambo. Na mimi nina uhakika lazima mhusika wa hili jambo alihudhuria mkutano wa jana. Victor, kivipi? Kwa sababu sitaki kuamini kama watu wote walifurahishwa na uamuzi ambao tuliweza kuamua kuchukua. Kama tukiwapata ambao hawakufurahishwa na uamuzi tuliweza kuchukua, basi itakuwa ni rahisi kuweza kujua pa kuanzia. Sasa Victor, kama ni hivyo, inabidi tuondoke hapa haraka. Wote walikubaliana kimya kimya kwa kutikisa vichwa. Ilikuwa ni vita isiyo rasmi, lakini yenye masharti ya kweli kabisa. Kwa kuwa kukaa pale hotelini kusingeweza kabisa kuwarahisishia kazi yao, waliamua kwenda nyumba ya rafiki yao Brian, ambayo ilikuweko pale pale kwenye mji mkuu wa Cape Verde. Wakiwa huko, yule mtu asiyemfahamu si alipiga tena simu kupitia voice call. Kama kawaida, Victor alipokea na kisha yule mtu alianza kuongea.
Nimegairi. Nimepunguza muda. Sio tena masaa 72, bali ni masaa 48.
Hebu sikiliza bwana. Huo muda uliotupatia ni mdogo sana. Na bado unatupunguzia tu. Siku mbili haziwezi kututosha sisi kufanya hiyo kazi ambayo wewe unaitaka.
Kama hamwezi kufanya kazi kwa muda huo ni sawa tu. Hilo kwangu sio shida, bali mabalaa yatawashukia baba zenu ambao ni viongozi wa juu kitaifa.
Pale pale simu ilikatwa. Alvin alionekana kupagawa. Alimtazama Victor na kisha akamwambia Victor, hii sio kazi rahisi kwetu. Kumbuka sisi sio wanajeshi. Ni vile tu tulipata mafunzo mafupi kwa sababu wazazi wetu ni viongozi wa juu serikalini. Hii kazi hatuiwezi. Ni bora tutoe taarifa serikali kwenye serikali yetu na serikali hapa Cape Verde. Nisikilize Alvin. Hatuna wa kufanya hivyo. Na kama tukifanya hivyo, mchakato wa kuwapata kina Eliana unaweza kuwa ni mgumu zaidi na pengine tukawapoteza kabisa. Naam. Victor alishikilia ile radio call kwa nguvu, yani kana kwamba angeweza kumbana yule mwanaume aliyekuwa akitoa amri za kijingajinga. Victor aligeukia rafiki zake waliokuwa bado na nyuso zilizokuwa zimechanganyikiwa, kila mmoja akiwa na maswali, uoga, lakini pia hasira kali iliyoanza kujengeka mioyoni mwao. Nisikilizeni ndugu zangu. Hatuna muda wa kulia wala hatuna muda wa kuhofia. Hapo Victor alisema kwa sauti ya kujiamini, ingawa alitambua kwamba kazi hiyo ilikuwa ni ngumu mno kwao. Lazima tujue Eliana na Hamela wako wapi kabla ya saa 48 kuweza kuisha. Naam, mmoja wa rafiki zake ambaye ni Brian, aliyekuwa fundi vifaa vya kielektronic, alifungua begi lake dogo la mgongoni na akatoa kifaa kidogo cha RF signal scanner kilichotengenezwa kitaalam na kisha akasema, kama walitumia vifaa vya kuwasiliana na sisi, kuna uwezekano walitumia frequency za kipekee. Hebu tuone kama tunaweza tukaipata tena. Alisema hivyo huku akianza kukizungusha kile kifaa. Wakati huo huo, kijana Omari mwenye akili ya haraka na uzoefu wa mitandao alichoma kompyuta mpakato, yani laptop yake ndogo. Alianza pale kuchambua vyanzo vya GPS kwa kutumia programu ya Signal inayoweza kugundua eneo chanzo cha mawasiliano kilipotoka, ikiwa ilikuwa connected hata kwa sekunde moja tu kwenye mtandao wa satellite. Hey, hapa tuna frequency iko kwenye bendi ya VHF. Imefichwa sana, lakini inarudi kila baada ya sekunde 17. Brian aliyasema hayo. Omari akaongezea kwa kusema na pia kwa kutumia satellite record na hisi tumeweza kuzipata ping za eneo walizokuwa wamewasiliana na sisi. Omari aliyasema hayo. Hebu angalia hapa. Eneo lipo ndani ya visiwa vya Domahio Ni eneo dogo sana karibu na Cape Verde. Halionekani hata vizuri kwenye Google Map ya kawaida. Victor alinyanyuka haraka na kisha akasema, hicho ndicho kituo chao. Eliana na Hamela wanaweza kuwa wapo huko. Hatutangoja mpaka dakika ya mwisho. Naam, lakini sasa walikuwa na tatizo. Wao sio wanajeshi, hawana usalama wa taifa nyuma yao. Na zaidi ya yote waliambiwa waibe database ya jeshi la majini la Cape Verde, jambo ambalo ni hatari lisilowezekana kwa raia wa kawaida. Sikilizeni jamani, kwa sasa hatuwezi kuiba database ya jeshi. Tutaingia kwenye mtego. Kwanza lazima tujue kama Eliana na Hamela wako salama. Tukiwapata basi tutajua nini cha kufanya. Victor aliyesema hayo, sauti yake ilijaa dhamira ya dhati kabisa. Walitengeneza mpango wa kufika huko Doma hiyo bila kuonekana. Rafiki wa Omar aliyewahi kufanya kazi na kampuni ya uchunguzi binafsi nchini Portugal alitumiwa ujumbe wa siri. Aliweza kuwapangia mashine ya kuvukia bahari kwa kutumia drone boat ya upelelezi inayotumiwa kuhamishwa haraka wa watu wawili hadi watu watatu bila kuvamiwa na mifumo ya rada ya kijeshi. Wakiwa wanajipanga, Omari alifanikiwa kutuma mawea worm ndogo ndani ya frequency ya mawasiliano waliotumia wale watu. Mawea hiyo ilitengenezwa kuingia kwenye mfumo wa kamera au vifaa vya ndani vya eneo lile ikiwa watakuwa wameunganishwa kimtandao. Ndani ya dakika 20, picha ya video ilijirudiarudia ndani ya kompyuta yao. Ilionyesha chumba chenye mwanga hafifu, kuta za zege, na kwenye kona mojawapo walionekana wanawake wawili wamelala chini wakiwa wako na pingu. Eliana alikuwa na jeraha dogo kwenye paji la uso na Hamela alionekana kudhoofu sana. Victor alijikuta akishikilia meza kwa hasira na machungu. Hilo ni thibitisho. Tumeshapata kuona wapi walipo, alisema Victor. Brian akasema, lakini pia kuna kitu kingine. Nimetrack server wanayotumia kuhifadhi hiyo video. Ni sehemu ya private darknet hub ambayo hutumiwa na makundi ya kijasusi. Kuna uwezekano mkubwa huyu mtu anayewatesa Eliana na Hamela sio mtu mmoja tu, kuna kundi kubwa nyuma yake. Wakati muda ukizidi kuyoyoma, Victor na wenzake waliamua kuanza safari ya usiku kwa kutumia ile drone boat kuelekea huko Doma hiyo kimya kimya, huku akiwa na kifaa cha kutambua joto, yani thermal detector, pamoja na skana ya mabomu, vile vile na chombo maalum cha RF jammer ili kuharibu mawasiliano ya adui endapo tu wataingia kwenye hatari. Haikuwa shida kwao kupata vitu hivyo kwa sababu pale Cape Verde vilikuwa vinapatikana kwa urahisi tu. Wakiwa wako ndani ya maji na upepo mkali wa bahari ukipiga uso wa Victor, alijiapiza kuwa hata kama dunia nzima itamkataa, hatoacha kupigania uzima wa Eliana pamoja na Hamela, kwani aliamini ya kwamba hiyo itampa sifa kubwa mno Mheshimiwa Rais na pengine kumwongezea majukumu makubwa zaidi ya kitaifa. Baada ya mwendo wa dakika kadhaa majini, hatimaye walifika kwenye kisiwa hiko. Victor hakutaka kupoteza hata sekunde moja. Alikusanya rafiki zake wote na kisha akawaambia, sikilizeni jamani, hatuna muda wa kupoteza kwenye hili. Lazima tujue wapi walipo Eliana pamoja na Hamela kabla ya saa 48 kuweza kuisha. Huu sio muda wa kulalama. Huu ni muda wa kuweza kutumia kila akili, kila mbinu. Hata kama sisi sio askari rasmi, lakini tunajua jinsi dunia inavyofanya kazi. Askari namba moja duniani ni raia mwenyewe, ambaye siku zote yuko tayari kupigania taifa lake. Lazima tuwapate hao mabinti, la sivyo mambo yatakuwa mabaya zaidi kwa mataifa yetu. Naam, hapo walianza kazi kwa haraka. Kwanza kabisa, Victor alimtuma mmoja wa rafiki zake anaitwa Imani. Ima ambaye alikuwa ni haka hodari mno. Ima alitumwa kazi ya kuangalia alama zote za kidijitali kutoka radio call ile waliokuwa wameipokea. Aliunganisha kifaa chake na radio call ile kwa kutumia kifaa cha kuchanganua mawimbi, yani signal device. Na baada ya dakika chache Ima akasema, "Ase, nimefanikiwa Kutrack chanzo cha ile call. Ilirushwa kwa kutumia satellite. Lakini nashuku ya kwamba origin ni bandari ya zamani iliyoachwa na wanajeshi kule Boa Vista. Si mahali pa kawaida, ni ngome ya zamani, lakini kwa sasa haiko kwenye ramani yoyote ya matumizi rasmi. Victor akasema, hiyo inaweza kuwa ndio kituo wanachokitumia kuwaficha Eliana na Hamela. Lakini lazima tuwe makini. Huenda kuna walinzi au mitego ya kielektroniki pia. Naam, ili kurahisisha kazi yao, waliamua kugawana majukumu. Victor aliwatazama na kisha akasema, Ima, wewe utabobea kwenye masuala mazima ya udukuzi wa satellite na mifumo ya ulinzi ya Cape Verde, ili waone kama kuna data nyingine zimetumwa au zinahifadhiwa kutoka eneo hilo. Yohana, wewe utatumia droni ndogo tulizoweza kuja nazo kujaribu kuchunguza angani maeneo ya Boa Vista bila kuvuta hisia. Mimi nitajikita kwenye kuwasiliana na mtu wa zamani, alikuwa mtaalamu wa vikosi vya majini aliyestaafu. Kwa jina wanamuita Bwana Kuria, ambaye aliwahi kufanya kazi Cape Verde miaka ya nyuma. Kuria huyu alikuwa akiishi Sao Vicente. Kama tukiweza kumpata, anaweza kutusaidia kuelewa mipango ya zamani eneo hilo. Naam, walifanya radio call kwa Kuria. Kuria ambaye baada ya kusikia kila kitu alitetemeka kidogo, lakini baadaye alisema kwa sauti ya kukata kwamba Boa Vista kuna njia iko chini kwa chini. Zamani ilitumiwa na vikosi vya baharini, ila wameficha kitu pale, basi lazima ni humo. Lakini kuweni makini, njia hizo zimejaa vitufe vya kusambaratisha mgeni au yeyote asiyejua njia sahihi. Victor akadakia kwa kusema, tunaweza tukatumia mfumo wa lada kuchanganua njia ya chini ya ardhi. Yohana, unaweza, si ndio? Ndio, naweza. Tuna drone mbili zilizo na uwezo wa lida. Tutatumia kuchora njia zote kwa undani bila kushuka kabisa ndani. Walipoanza kurusha droni, ghafla waliona kuwa njia za chini kwa chini zilikuwa zina vipengele vya mtego wa gesi, maeneo ya kiza kamili yasiyopenyeka na sehemu zilizowekwa kamera ndogo ndogo zilizoonekana kirahisi kabisa. Ima alijaribu kuhack mfumo wa ulinzi wa kamera, lakini akasema hapa kuna kitu kingine hapa. Mtu aliyesimamia usalama huu sio wa kawaida. Huyu anajua sana mambo ya kijasusi na anatumia AI kulinda njia hizi. Hii sio kazi ndogo. Victor alimtazama Yohana na kisha akasema, sikiliza, tutatumia akili. Kila mmoja wetu atavaa micro camera. Tutatengeneza ramani kwa mikono kulingana na video tunazochukua. Tukifika hatutavamia, bali tutaingia kama majasusi. Naam, usiku ulipofika, walijikusanya na kuchora mpango wa mwisho. Ima alimaliza pale kufungua firewall ya nje ya jengo na wakapata pale access ya dakika 5 tu ya kamera kusinzia kabla haijarudi. Walivaa nguo nyeusi, walichukua vifaa vyao vya usalama, kila mmoja akiwa na kifaa cha mawasiliano, kifaa cha kusikia sauti ya mapigo ya moyo, yani heartbeat detector, na maski ya hewa. Na kisha safari kuelekea Boa Vista ilianza kimya kimya, huku mioyo yao ikigubikwa na hofu. Lakini ndani ya hofu hiyo Victor alijua ni lazima apate jibu. Hawezi kuacha Eliana afe, hawezi pia kumwacha Hamela apotee, kwani sasa hivi mapenzi na uhai vimechanganyika na yote yako mikononi mwao. Wakiwa njiani, Victor aliangalia kamera za ufuatiliaji na aliunganisha picha ya kamera ya siri kwenye laptop yake. Aliwaita wenzake wote na kuanza kuwaonyesha video aliyofanikiwa kuipata. Video hiyo ilionyesha wazi kuwa Eliana na Hamela walibebwa na wanaume waliovaa mavazi meusi ya tactical wakiwa na vifaa vya night vision na silaha ndogo. Walikuwa wakiingia na kutoka haraka kana kwamba walizoea mazingira hayo. Jamani, angalieni hii. Sekunde 42. Victor aliwaambia wenzake, Alisimamisha video na kukuza sehemu fulani ya sura ya mmoja wa watekaji. Huyu mtu huyu nimeshamuona pale hotelini. Victor, unamaanisha nini? Alvin aliuliza, mmoja wa marafiki wa Victor. Victor alienda kwenye kompyuta yake nyingine, alifungua program ya AI Face aliyokuwa ameipachika kutoka kwa rafiki yake haka mmoja wa zamani. Aliweka picha ya uso wa yule mwanaume kwenye mfumo wa utambuzi na baada ya sekunde chache jina likatokea. Delonte Yebus, raia wa Cape Verde. Aliwahi kufanya kazi katika shirika la ujasusi la nchi hiyo, lakini baadaye alitoroka baada ya kuhusishwa na utekaji nyara wa wanadiplomasia. Aha. Mmeona sasa? Huyu jamaa ni operative wa zamani wa Cape Verde. Sasa tumepata fununu ya kwanza. Sasa kama ni hivyo, tukiweza kumfuatilia huyu, tunaweza tukapata location ya Eliana na Hamela walipo. Alvin aliyesema hayo. Victor akasema kwa sasa tunachohitaji kuweza kufanya ni kutrack mawasiliano ya radio call aliweza kutumia kutupigia. Nimeachieve rekodi ya mawasiliano. Sasa naunganisha kwenye software ya kutrack ili tupate kuweza kujua. Victor alianza kurun program iliyohesabu mzunguko wa mawimbi ya radio, akaunganisha na data za satellite za kijasusi ambazo alikuwa amehack kidogo kutoka kituo cha usalama cha kimataifa kilichopo Morocco. Baada ya dakika chache, program ilianza kupunguza maeneo ya uwezekano. Ikabaki pointi 3 tu kwenye ramani, moja karibu na bandari ya Mindelo, nyingine kaskazini mwa Santiago na ya mwisho ikiwa ni kisiwa kidogo cha Santo Antão. Najua sehemu ya kwanza ni base ya zamani ya wanajeshi wa Cape Verde ambayo ilifungwa miaka 3 iliyopita kwa madai ya ukarabati. Inawezekana wakaitumia kama kambi ya muda. Naam, hapo wakaamua sasa kugawana tena majukumu. Victor aliamua kwenda kwenye kisiwa cha Santo Antão. Kila mmoja alikuwa na kifaa cha mawasiliano cha kisasa kinachoweza kurusha na kupokea data kwa satellite bila kufuatiliwa. Wakiwa katika harakati hizo, kila mmoja aliwekewa pale kamera mwilini ili taarifa zao zipatikane kwa wakati mmoja. Baada ya masaa 12 ya uchunguzi wa siri, Victor alipofika Santo Antão, aliweza kuingia kwa siri kwenye eneo lililokuwa limeachwa na serikali. Lakini ndani kukawa kuna dalili zote ya kuwa kulikarabatiwa upya kimya kimya, ambapo kamera mpya, waya za umeme, minara ya mawasiliano iliwekwa upya kabisa. Alihaki mfumo wa CCTV wa eneo hilo kwa kutumia drone ndogo aliyokuwa ameingia nayo, na akaona picha mpya Eliana na Hamela wakiwa wako hai, lakini wakiwa wako kwenye chumba cha giza, mikono yao ikiwa imefungwa na mlinzi mmoja akiwa ameketi mlangoni. Wapo hapa, wapo hapa, Victor alisema hivyo kupitia radio call ya siri. Alituma picha kwa timu nzima na kisha akapanga mipango ya kuokoa kina Eliana kwa kutumia ujanja badala ya nguvu. Mpango ambao hautaweza kujulikana mpaka utendeke. Basi bana, baada ya kupanga mpango wao, utekelezaji ulianza mara moja. Victor alipiga hatua mbili za haraka, akamvuta Omali nyuma ya mnara wa maji uliokuwa uko pembeni ya jumba la kale. Wengine wote walimfuata kimya kimya, huku akiwa wanaangalia kamera zilizokuwa kwenye kuta za nje zikizunguka kwa mwendo wa saa. Kwa hesabu yao walikuwa na sekunde 9 kila kamera ikigeuka upande mwingine. Hivyo walitosha kabisa kuivuka sehemu hatari kabla haijaweza kurudi. Kwa kutumia kifaa cha kuzuia mawimbi ya kamera walichokuwa wamekitengeneza kwa msaada wa programu ya Tekla, walizima mfumo wa usalama kwa dakika 2 tu. Dakika ambazo zilitakiwa kuwatosha kuingia ndani kupitia dirisha la chuma lililokuwa kwenye ghorofa ya chini lililofungwa kwa kufuli la kielektronic. Brian aliunganisha kifaa kidogo cha kukatiza mifumo na kisha baada ya sekunde 30 dirisha lilifunguka kimya kimya. Wakaingia mmoja baada ya mwingine ndani ya jumba. Kulikuwa kuna kiza na baridi.
Walifuata ramani ya ndani waliokuwa wameipata kupitia picha za satellite walizokuwa wamedukua kutoka kwa shirika la anga la Cape Verde. Ramani hizo zilionyesha njia ya kuingia moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha chini cha ardhi. Walishuka ngazi, walihisi harufu ya madawa ya mashine za kiuchunguzi. Walipofika chini, mlango wa chuma uliokuwa umefungwa kwa alama ya kidole ulikuwa ni kizuizi kingine. Victor alitoa kidole bandia kilichokuwa kimeundwa kwa kutumia picha ya kidole cha mmoja wa walinzi waliokuwa wamemteka wakati wa upelelezi. Aliweka alama hiyo, mlango ulifunguka. Ndani ya chumba walimkuta Eliana na Hamela wakiwa wamelazwa kwenye vitanda vya chuma, kila mmoja amefungwa kwa minyororo kwenye mikono pamoja na miguu. Mitungi ya hewa na mashine za kudhibiti usingizi wa kina zilikuwa zimeunganishwa kwao. Eliana. Victor alimkimbilia na kupiga magoti pembeni yake. Hakuweza kuzuia hisia zake. Kwa sauti ya upole alisema, "Tafadhali usife. Tafadhali." Brian alijaribu kuzima mashine hizo kwa tahadhari kubwa. Omari alitoa sindano ya kuamsha misuli ya fahamu na kisha akawachoma kina Eliana. Lengo lilikuwa ni waamke ili iwe rahisi kuwatoa pale. Baada ya dakika 5, Hamela alikuwa wa kwanza kufumbua macho. Alihema kwa nguvu. Eliana alifuata muda mfupi baadaye, macho yake yakionekana na mchanganyiko wa wasiwasi na kuchanganyikiwa. Victor. Sauti ya Eliana ilikuwa ni dhaifu. Victor alijifanya kushangaa. Shh. Tuko salama. Tuko pamoja sasa, usijali. Sijui hata umefikaje hapa, ila tutaondoka. Tutakuondoa. Eliana alijaribu kuinuka lakini hakuwa na nguvu. Victor alimtazama kwa muda, moyo wake ulimchoma kwa uchungu. Alijua kila kitu sasa, kwamba Eliana ni binti wa rais na kwamba alitekwa si kwa bahati mbaya bali kwa sababu ya nafasi yake ya kifamilia, lakini hakutaka aseme hilo. Aliwasaidia kuamka na kisha aliwapatia maji ya kuongeza nguvu. Brian na Omari walihakikisha kuwa hakuna kamera yoyote iliyoweza kuwaona, na kisha hapo akaanza sasa kutoka kupitia njia ya siri waliokuwa wamegundua nyuma ya jumba hilo. Ilikuwa ni handaki lililounganishwa na sehemu ya chini ya barabara kuu ya zamani. Walipotoka nje, kulikucha, jua lilianza kuchomoza kwa mbali na upepo wa baridi ukavuma taratibu kabisa. Walikuwa hai, walikuwa salama. Victor alibeba Eliana mgongoni na kuanza kutembea kuelekea kwenye magari yao yaliyokuwa yamefichwa karibu kabisa na mto. Hakumwambia kitu chochote kuhusu ukweli aliojua. Alijua muda utafika ambapo atasema kila kitu, lakini kwa sasa jambo la muhimu lilikuwa ni yeye kumwokoa kutoka kwa wale magaidi ambao mpaka sasa alikuwa fahamu ni kina nani. Kwa kuwa tayari ratiba yake ya kuwa Cape Verde ilikuwa imekamilika, Victor hakuona tena kama kuna sababu ya kuendelea kusalia hapo. Siku iliyofuata aliamua kuchukua ndege kurudi nchini Tanzania, huku Hamela pamoja na wale marafiki zake na wao pia walirudi kwenye mataifa yao. Wakiwa ndani ya ndege, shirika la ndege la kimataifa, wakiwa njiani kutoka Cape Verde kurudi nchini Tanzania, hali ilikuwa ni ya utulivu wa ajabu. Upepo angani ulipepea juu ya mawingu. Victor na Eliana walikuwa wamekaa siti mbili zilizo jirani kabisa na dirisha. Eliana alikuwa kavaa sweta jeupe la kawaida na suruali ndefu ya mpira, nguo zilizompa mwonekano wa kawaida tu. Victor alionekana kuchoka, lakini akili yake ilikuwa inaendelea kufanya kazi kwa kasi ya ajabu. Alishamjua Eliana ni binti wa rais, lakini aliapa moyoni mwake kwamba hatomwonyesha kama amejua. Victor alitaka kumjua zaidi binti huyu. Alitaka kumwelewa na labda kumpenda bila ya cheo chake. Alitaka Eliana wa kweli na si mtoto wa ikulu. Rehema, alitanguliza kwa upole huku akimwangalia kwa jicho la pembeni. Unajua, tangu tukutane maisha yangu yamebadilika sana. Hapo Eliana alitabasamu kwa aibu na kisha alivuta pumzi. Victor, naomba nikuulize. Hivi unafikiri ni kwa nini wale watu mimi waliniteka?
Eliana aliuliza swali hili akiwa amelenga kujua kama tayari Victor kajua siri yake au la. Victor alimtazama kwa makini. Aliuona mtego wa kuuliza kwa njia ya udadisi. Alitabasamu na kisha aligeuka upande wa dirisha na kisha akasema, unajua wewe ni msichana jasiri sana. Nilijua tu wewe ni mtu maalum, lakini sijui ni kwa namna gani. Huwa najikuta natamani kukulinda kila wakati. Hayo mengine sijawahi kuyafikiria. Eliana alishusha pumzi kwa utulivu. Moyo wake ulibisha hodi kwa nguvu kwenye kifua chake. Akili yake ilitulia na kutabasamu kwa ndani. Alijua Victor bado hajaujua ukweli wake. Hii ilikuwa ni nafasi nzuri kwake kuendelea kujua upande mwingine wa maisha. Alipanga kurudi nchini Tanzania na kuendelea kujifanya yeye ni house girl wake wa ndani, ili aone dunia bila cheo chake na labda apate mtu atakayempenda kwa sababu ya moyo wake na sio jina lake kama binti wa rais. Victor, ukirudi nyumbani utaniruhusu niendelee kuishi kwako? Victor aligeuka kumtazama na macho yao yakatazamana kwa joto la upendo. Rehema, siwezi kukufukuza. Nyumba yangu ni salama kwako mpaka utakaposema sasa nimesimama peke yangu. Na hata ukisema hutotoka bado nitakuweka salama. Alafu kwa nini nikufukuze sasa? Kwa sababu nimekusababishia matatizo mengi tu. Kama matatizo gani? Mpenzi wako Hafsa aliondoka nyumbani kwako kwa sababu yangu. Na isitoshe huku Cape Verde nimekuletea shida pia. Matatizo kwa mwanadamu ni sehemu ya maisha. Kitu muhimu kwa sasa, tupo salama na tunarudi kwenye nchi yetu. Hapo Eliana alitabasamu kwa huzuni. Alikuwa na siri kubwa sana moyoni, lakini moyo wake ulikuwa unaanza sasa kujisalimisha. Mchezo wa kujifanya house girl haukuwa mchezo tena, bali kilikuwa ni kisingizio cha kutafuta upendo wa kweli. Waliendelea na safari kwa kimya kimya. Angani ndege iliendelea kusogea kwa kasi juu ya bahari ya Atlantic ikielekea Dar es Salaam. Kile kilikuwa ni mwanzo wa maisha mapya kwao, maisha ambayo Eliana angejifunza kuwa mtu wa kawaida na Victor angejifunza kumpenda binti wa rais bila kujua kama ndiye mrithi wa nchi nzima. Walipowasili kwenye ardhi ya nyumbani Tanzania majira saa 2 za usiku, wakapanda kwenye gari la Victor moja kwa moja kuelekea nyumbani kwake Upanga. Safari yote Eliana alikuwa ni mkimya, alikuwa akitafakari mambo mengi mno, lakini kila mara alipomwangalia Victor alipata amani moyoni mwake. Na hata hivyo ndani ya moyo wake aliendelea kuhisi wasiwasi ya kwamba huenda Victor alikuwa ameshagundua siri yake ya kuwa yeye ni binti wa rais. Ndio maana ndani ya ndege alikuwa akimtupia maswali ya kiudadisi, lakini kila alivyomuuliza Victor alijibu kwa utulivu wa kawaida na mchanganyiko wa utani, jambo ambalo lilimfanya Eliana aamini ya kwamba bado Victor hakuwa amefahamu ukweli. Eliana alijisemea moyoni, acha niendelee kujifanya tu house girl kwake. Hii ndo njia pekee nitaujua ukweli mzima mpaka mwisho. Naam, walipofika nyumbani, Victor alimfungulia mlango Eliana kama kawaida na kuingia sebuleni kwa furaha. Lakini haikuchukua hata sekunde 10, mlango wa chumba cha kulala ulifunguliwa kwa kishindo na Hafsa akatokea akiwa na mavazi ya kupendeza na tabasamu la kung'aa. Macho yake yalimulika kwa furaha isiyoelezeka. Bila kusema neno lolote, alimkimbilia Victor na kumkumbatia kwa nguvu, huku akimpiga busu la shingo la ghafla lililomchanganya Victor kwa sekunde chache tunaambiwa. Victor alishindwa kujizuia. Alimuuliza, we Hafsa, umerudi lini? Mbona hujanipa taarifa? Hafsa kwa tabasamu lililobeba kejeli ya hali ya juu aligeuka na kumtazama Eliana na kisha akasema, nilijua hutoshangaa sana, hasa ukiambiwa nimekuja kumshukuru huyu dada yetu kwa kazi nzuri ya kukutunza huko safari ya kikazi.
Eliana hapo alitabasamu kwa kujilazimisha, akihisi moto ukimpanda kichwani, lakini hakuweza kuonyesha waziwazi hisia zake. Alijinamia na kujifanya anaangalia begi lake la mgongoni. Hafsa alizidi kuongeza uzito wa tamthilia yake ya kimahaba. Alichukua mkono wa Victor na kisha akasema, Victor, njoo kwanza chumbani tupige stori za wapendanao kabla sijalewa na mapenzi mume wangu mtarajiwa. Kauli hii ilikuwa ni mithili ya tindikali ndani ya kifua cha Eliana. Eliana alitamani hata kumtawanya Hafsa vipande vipande, lakini sivyo bahati kwake, hilo halikuwezekana. Walimwacha Eliana akiwa ameketi kwenye sofa la pembeni, akiwa amejawa na huzuni, hasira na maswali lukuki. Hakutegemea kabisa kuona Victor anampokea Hafsa kirahisi vile, na hakuamini kama kweli Hafsa amerudi eti kwa ajili ya mapenzi tu, au kuna jambo ambalo limejificha. Lakini zaidi ya yote, Eliana hakupendezwa na namna alivyotupwa pembeni, yani kama mgeni asiyokuwa na nafasi tena katika moyo wa Victor. Eliana alitikisa kichwa kwa maumivu na kisha alijilaza upande mmoja wa kochi kwa tabu kweli kweli, akijipa moyo kwamba okay, sawa tu, nitavumilia, lakini safari bado haijaisha. Victor atanijua. Atanijua tu kama sio dada wa kazi, bali kama mwanamke anayempenda kwa dhati. Na siku hiyo ikifika, ataelewa kila kitu. Ataelewa kwa nini nimemdanganya, na zaidi ataelewa kwa nini moyo wangu haukuwahi kuacha kumpenda. Naam, msikilizaji, baada ya Victor na Hafsa kuingia chumbani kwao, Victor alimtazama Hafsa kwa macho yaliyochanganyikana na mshangao wa wasiwasi. Mwili wake ulikuwa umeanza kuyeyuka taratibu kwa joto la mapenzi ambalo Hafsa alikuwa akilipuliza kwa ustadi wa majonzi ya kimahaba. Hafsa hakuwa yule mwanamke mkimya, mwenye lawama na baridi kama zamani. Hafsa alionekana kuwa wa moto. Hafsa alionekana moto mpya aliyejua anachokitaka na sasa alikuwa tayari kukipigania. Baby, unajua nilikukosea sana Victor. Hafsa alizungumza kwa sauti ya kuvutia. Alikuwa anashika mashavu yake na kumtazama kwa macho yaliyomvuruga Victor. Najua tulikosana. Najua kuna mambo hayakuwa sawa. Lakini leo nataka usiku wetu uwe usiku wetu yani nataka uwe usiku wa mambo mapya, yani mwanzo mpya. Tusahau yaliyopita. Unipate nafasi mpya Victor. Hafsa alizungumza huku mikono yake ikimshika Victor kwenye kifua. Alikuwa akimsogeza taratibu mpaka kitandani. Midomo yao ilikuwa ipo karibu kabisa. Joto la miili lilizidi kuchemka. Victor alijaribu kujizuia. Alisema kwa sauti ya kistaarabu lakini dhaifu. Hafsa, nimerudi leo tu. Kichwa changu kinaniuma, labda kesho. Sawa. Hafsa alimkatiza taratibu kabisa. Kesho nitakuwa hapa, lakini leo Victor, leo nataka kujua kama bado ni mimi ninayekupenda zaidi. Hafsa alimlalia kwa upole na kumkumbatia, shingo yake ikiwa ipo kwenye kifua cha Victor. Dakika chache baadaye, Victor alionekana kulegea, mkono wake ukamkumbatia Hafsa kwa upole na macho yake yakawa yamelegea tayari kwa kujiweka katika mdundo wa mapenzi. Lakini mara simu yake iliita. Vibration ya simu ilitikisa meza ya pembeni ya kitanda. Victor alishtuka kidogo, aliinuka taratibu na kuichukua simu. Alipoitazama jina, moyo wake ulishtuka zaidi. Alikuwa ni Rafaeli. Alibonyeza kitufe cha kupokea, akawa ameweka simu sikioni huku Hafsa akiwa bado amemshika tumboni.
Hello bro, mbona utokei? Sherehe inaendelea, watu wanakuulizia huku. Usiniambie umesahau bro.
Hapo Victor alishtuka. Shit, alijisemea Victor na kisha akasema, I said bro, pole sana. Nilijikuta niko hoi na safari hii. Nadhani stress zimenipotezea kabisa ratiba kabisa kabisa. Hebu nipe kama nusu saa kaka, nitakuwa nimefika hapo.
Usijali bro, muda bado upo.
Watu bado wanajumuika na mchumba wangu naye anakuulizia ni aje unakuja na Rehema yule ulioniambia kwamba mlikuwa naye kazini Cape Verde.
Victor alitikisa kichwa kimya kimya na kisha akasema, hapana, atakuwa kachoka maana ndio kwanza tumeweza kuingia nchini sasa hivi.
Kwa hiyo utakuja mwenyewe bila kampani ya mtoto mzuri?
Hapana, nakuja na Hafsa.
Oh wow, kumbe karudi nyumbani.
Ya, na tumemaliza tofauti zetu.
Basi poa kaka, tunakusubiri bwana.
Baada ya simu kukatwa, aligeuka na kisha akamtazama Hafsa. Nisikilize Hafsa, tunahitaji kuweza kujiandaa haraka iwezekanavyo. Ni sherehe ya Rafael, rafiki yangu wa karibu sana. Sikuwa nimeweka kwenye ratiba hii sherehe. Ni sherehe yake ya uchumba. Ni sikuiweka kwenye ratiba kwa sababu nilisahau kabisa kuhusu hili. Sawa mpenzi, ila nilihitaji usiku wangu wa leo. Nilitaka kuwa na wewe tu mpenzi. Victor alimtazama Hafsa kwa macho ya kuomba radhi, lakini hakusema neno zaidi. Alienda kufungua kabati na kutoa suti. Hafsa naye alianza kujiandaa kwa haraka. Wakati hayo yakiendelea chumbani, Eliana alikuwa ameketi sebuleni kwenye sofa akiwa ameshika mto kwa nguvu, huku macho yake yakitazama ukuta wa mbele bila kuona. Mawazo yake yalikuwa mbali sana. Hali ile ya kuona Victor anabebwa na Hafsa kama malkia, tena kwa mikono ya mahaba, ilikuwa ni kama donda jipya moyoni mwake. Kwa mara ya kwanza alianza kujiuliza, hivi ninachokifanya ni sahihi kweli? Nampenda Victor, lakini haonekani kunihitaji mimi. Au nirudi zangu tu nyumbani, nitavumilia hili mpaka lini sasa? Ipo siku kweli Victor atanichagua mimi? Eliana alijipepea na kuzidi kubana mto aliokuwa ameushika. Mara Victor alitoka chumbani akiwa amevalia suti nadhifu kabisa, uso wake ukiwa umekunjika kwa mchanganyiko wa mawazo na haraka. Rehema, aliita hivyo. Eliana alishtuka kidogo na kisha akageuka. Hebu jiandae haraka, tunaenda kwenye sherehe ya uchumba wa rafiki yangu. Haina masharti, ila tunataka twende wote. Na Hafsa anaenda wapi? Anaenda huko pia? Ndio anaenda naye. Bosi, samani. Sidhani kama ni sahihi kuongozana na mimi, hasa uko na mpenzi wako. Isitoshe nimechoka kwa safari. Nyie nendeni tu, mimi naomba tu nipumzike. Lakini kuna rafiki zangu wanataka wakuone, hasa pale nilipoambia kwamba wewe umekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu, hususan kuandaa ile hotuba. Siku nyingine boss. Samani sana kama utojali, naomba tu mimi nisiende. Sawa. Victor alirudi chumbani kwake. Eliana alitaka kuuliza swali, lakini aliamua kunyanyuka tu na kuelekea chumbani kwake. Aliamua kuwa mpole kwa sasa Eliana, lakini moyoni alijua usiku huo hataki kumwachia Hafsa nafasi ya kumiliki moyo wa Victor, hata kama ni kwa dakika moja tu. Akiwa sasa chumbani kwake, wafanyakazi wenzio waliokuwa na zamu ya usiku waliingia, wakamwambia, Rehema, mbona una huzuni hivi? Kwa nini usifanye jambo la kukupa furaha? Alisema hayo house girl mmoja. Eliana akasema, jambo gani? Kila kitu Hafsa amekichukua tayari. Hapana Rehema, sikia nikwambie, unaweza ukaenda huko ukumbini ukiwa umependeza kama malaika. Hii itamfanya Victor anamsahau Hafsa mbele ya watu na anakuchagua wewe. Dori, hayo unayosema ni maigizo kwenye filamu na sio maisha halisi. Eliana, niamini mimi, unaweza ukamfanya Victor akuwaze sana usiku wa leo. Natumai una nguo nzuri tu. Vaa nguo yako moja kali, kisha nenda ukamfanye Victor atokwe na udenda wa mahaba. Eliana alijifikiria sana na ndipo akaona kama ameweza kutoka nyumbani kwao na kuja pale kuwa house girl, anashindwaje kwenda kumpagawisha Victor ukumbini? Aliwatazama house girl wenzie na kisha akasema, Asanteni sana kwa ushauri wenu. Sasa ngoja niende nikamshangaze Victor. Nipeni anwani ya ukumbi. Na kuhusu kadi ya mwaliko haina shida, nitaingia kwa jina la Victor. Maana alitaka na mimi niende ila mimi nikawa nimekataa. Naam, msikilizaji, baada ya dakika kadhaa kupita, Victor na Hafsa walikuwa wamefika ukumbini bwana. Walipoingia ndani ya ukumbi, waliukuta tayari ukumbi umefurika kwa watu mashuhuri kutoka kila pembe ya jiji. Wanasiasa, wafanyabiashara, mastaa wa filamu na wanamitindo, hadi watoto wa vigogo. Hali ya ukumbi ilikuwa ni ya kuvutia. Ukuta wa kioo, mapambo ya rangi ya dhahabu na nyeupe yakimetameta kwa mwanga wa taa za rangi zilizozunguka kila kona, na harufu ya marashi ya kifahari ikatamalaki hewani. Walipowasili kwenye sehemu maalum ya wageni waalikwa, Rafaeli aliwashuhudia. Aliwakaribisha akiwa amevaa suti ya kijivu iliyokuwa imemkaa kisawasawa, sura yake ikiwa na tabasamu la furaha isiyofichika. Victor, Hafsa, Rafaeli aliwaita kwa sauti ya furaha huku akiwa amemshika mpenzi wake mkono. Waliposalimiana na kushikana mkono kwa furaha, Rafael alisimama mbele ya wageni wote na kisha aliinama mbele mpenzi wake na kutoa boksi dogo jekundu. Alilifungua kwa upole na ndani yake kukiwa kuna pete yenye almasi inayong'aa mithili ya jua dogo. Hii ni kwa ajili yako. Kwa kila jambo ulilovumilia pamoja nami. Utakuwa wangu milele. Rafael aliyesema hayo, mpenzi wake alishikwa na butwaa kwa sekunde chache, macho yakibubujikwa na machozi ya furaha, na kisha akasema kwa sauti ya juu, "Ndiyo, ndiyo kabisa." Ukumbi mzima ulilipuka kwa shangwe na makofi. Taa za rangi zilimulika kwa wanandoa hao wapya wa uchumba. Sasa bwana, baada ya sekunde chache za sherehe na vigelegele, MC wa hafla hiyo alisimama akatangaza kwa sauti yenye msisimko, "Wageni wetu wa heshima, mabibi na mabwana, sasa tunapata burudani ya kipekee kutoka kwa El Piano Band, kundi maalum linalovuma kwa ubunifu wao wa kisanii. Lakini kabla ya bendi yenyewe, tuna zawadi maalum kutoka kwa mwimbaji wao wa kipekee. Mkaribisheni kwa makofi binti wa ajabu, mwanadada wa sauti ya mbinguni." Naam, ghafla taa za ukumbi zilipungua, zikawa nyeusi na taa moja kali ya rangi ya bluu ilimulika juu ya dari. Kutokea juu zilionekana kamba mbili nyembamba zikishuka taratibu, zikiwa zimeshikilia msichana aliyevalia vazi jeupe linalong'aa. Alikuwa amevaa nusu maski yenye mapambo ya almasi ndogo upande wa juu wa uso wake. Maski hiyo ilificha paji lake la uso na macho yake kwa namna ya kuvutia, lakini ililiacha wazi midomo yake mekundu ya kuvutia kama damu ya waridi. Uzuri wa binti huyo ulikuwa ni wa kutisha kwa namna fulani hivi. Kwanza mrefu wastani, kiuno chembamba, ngozi ya mchanganyiko wa kahawia nyororo kama maziwa ya almondi. Nywele zake za buluu zilizochanwa kipekee zilikuwa zimerundikwa juu ya mtindo wa kifalme. Alitoa taratibu kutoka juu hadi jukwani kwa ustadi wa ajabu. Kila mgeni ndani ya ukumbi unaambiwa alikosa pumzi kwa muda. Vijana walitabasamu, wake za watu walinong'oneza wanaume zao, na hata waheshimiwa waliokuwa wamekamatia simu zao wakaweka kando vifaa vyao na kumtazama kwa umakini. Binti huyo alipogusa sakafu ya jukwaa, taa zenye mng'aro wa dhahabu ziliangaza juu yake, kisha akapiga hatua tatu za kudansi taratibu kama mtu anayemwaga sumu ya mapenzi. Kisha alisimama akashika kipaza sauti kilichokuwa kimewekwa kwa steli kipekee katikati ya jukwaa. Alianza kuimba. Sauti yake ilikuwa ni ya aina yake nye, sauti laini, nyororo ya kuvutia. Ilikuwa ni kama sauti ya maji yanayotiririka juu ya mawe ya mtoni wakati wa jua la asubuhi. Ilikuwa ni ya kutuliza roho, lakini pia sauti yake ilikuwa ni ya kuchochea mapigo ya moyo. Victor aliyekuwa amelala karibu na Hafsa alishtuka, moyo wake ulianza kumwenda mbio. Alimkodolea macho msichana huyo akihisi kama kila kiungo cha ndani yake kinamtetemeka kwa hamu ya ajabu isiyoelezeka. Wewe unamwona huyo? Victor aliuliza kwa sauti ya chini huku akimgeukia Hafsa, macho yakiwa hayajaachana na yule msichana. Hafsa alitabasamu, akainama na akamnong'oneza, "Hebu acha kumsujudia mtu ambaye hata humjui jina lake. Anaweza kuwa na miaka 19 tu huyo.
Lakini Victor hakucheka, alibaki ameduaa, macho akimtazama yule msichana kwa upole wa ajabu. Kulikuwa kuna kitu ndani ya huyu binti, kitu kisichoelezeka. Si tu uzuri wake, si tu sauti yake, bali hali fulani vya siri iliyoambatana na uwepo wake. Ilimvuta, ilimzama rohoni. Kwa ndani ya moyo wake, Victor alihisi hamu kali ya kumjua huyo msichana ni nani. Na hakujua ni kwa nini anatamani kumjua, lakini tu alihisi kama huyo ndo alikuwa mtu ambaye moyo wake umekuwa ukimsubiri kwa muda mrefu. Alimwangalia tena huku binti huyo akiendelea kudance kwa miondoko ya taratibu, miguu ya taratibu na ishara laini za mikono zikichanganyika na sauti yake. Kila kitu kwake kilikuwa ni cha kisanaa. Watu wote ukumbini walimtazama yeye. Lakini Victor alikuwa ameenda mbali sana. Alikuwa tayari ameshaanza kumwona huyo binti kwenye ndoto zake za usiku wake. Na hata bila kujua, moyo wake Victor ulikuwa umeanza kuandika historia mpya, historia ya mapenzi. Taratibu jukwani kule, binti huyo akiwa na miondoko ya kimahaba alianza kushuka taratibu kutoka jukwani, akawa anapiga hatua kusogelea kule alipokuwa Victor. Kila hatua, kila pozi kwa Victor kwake ilikuwa ni kama hadithi tamu ya penzi kati ya binti wa mfalme na kijana wa msituni. Macho yake yaliendelea kumfuatilia yule binti aliyekuwa anajiongea taratibu kutoka jukwani. Mwendo wake wa malkia, nywele zake zenye kung'aa kwa taa za ukumbini, ngozi yake yenye kung'aa mithili ya dhahabu ya Kilwa na macho yake ya miale ya siri, vyote vilikuwa vikimfanya Victor apumue kwa shida. Muziki wa taratibu wa jazz ulicheza nyuma, ukichanganyika na sauti nyororo ya mwimbaji aliyekuwa akiburudisha wageni. Lakini kwa Victor hakuna kitu alichokuwa anakisikia tena zaidi ya mapigo ya moyo wake mwenyewe yaliyokimbia mwilini mwake kwa kasi ya ajabu. Eliana, alijiuliza akilini mwake. Haiwezekani. Lakini huyu mbona ni kama Eliana? Haya macho, hii midomo, umbo lake mbona ni kama Eliana huyu? Lakini hapana. Eliana nimemwacha nyumbani. Kwanza sidhani kama anajua kuimba na kudansi vizuri namna hii. Sidhani. Wakati huo tayari yule binti alikuwa kasimama mbele yake kwa sekunde chache ambazo kwake alihisi kama lisali zima. Victor alijinamia kwa sekunde na kisha alipoinua macho yake alijikuta anatizamana na jicho la kipekee la Malkia, jicho ambalo halielezei chochote kwa sauti, lakini husema kila kitu kwa mwanga wake wa ndani. Kwa mara ya kwanza Victor alisahau ya kuwa Hafsa alikuwa amekaa upande wake wa kushoto. Victor alisahau pia kuna watu wengine katika huu ukumbi. Kilichokuwepo kwake ni huyo binti wa kipekee na hisia kali zilizomvamia kama kimbunga cha baharini. Binti huyo hakusema kitu, alitabasamu tu kwa staili ya kumtawanya Victor, na kisha akageuka taratibu na kuondoka zake kama upepo laini wa usiku, akipotelea kwenye giza la nyuma ya jukwaa. Victor alibaki akiwa amepigwa na butwaa. Aligeuka taratibu kuangalia upande wa Hafsa, Hafsa ambaye alikuwa akimtazama kwa jicho la chuki iliyofichwa nyuma ya tabasamu la bandia. Lakini akili ya Victor haikuwa tena pale. Victor alikuwa bado anajiuliza yule alikuwa ni nani? Kama sio Eliana, basi ni nani ambaye anaweza kuwa hivyo? Lakini kama ni Eliana, aliwezaje kufika hapa? Na kwa nini amekuwa kimya? Victor alikuwa ameanza kuingiwa na shaka juu ya kila kitu alichokuwa anakiamini kuhusu Eliana, na kadiri muda unavyopita moyo wake ulizidi kumpigia kelele. Kulikuwa kuna kitu alichotakiwa kukigundua. Siri ya usiku huu haikuwa ya kawaida. Hafsa alikuwa akitazama kwa jicho la ndani, alihisi joto la hatari. Kwa mara ya kwanza aligundua kuwa aliyetawala moyo wa Victor si yeye, na huenda hakuwa na nafasi hata kidogo kwenye moyo wa Victor, kwani macho ya Victor yalikosa hata kumtazama tena. Kadiri muda ulivyozidi kusogea, ndivyo Victor alivyozidi kutamani kumjua yule binti ni nani. Ilifikia hatua akaamua kumdanganya Hafsa ya kuwa anaenda msalani, lakini kumbe lengo la Victor lilikuwa ni kwenda nyuma ya jukwaa ili kuona kama anaweza kumwona yule binti wa ajabu aliyempa mguso wa ajabu kihisia. Victor hakutaka kupoteza muda. Alijua kabisa ya kwamba kila alichokiona si cha kawaida. Urembo yule binti, sauti yake, mwendo wake wa kimahaba vilikuwa yani ni picha totally ya Eliana. Yani yule binti alikuwa na sifa zote kama Eliana. Alijua kuna jambo si bure.
Lakini hilo jambo hakujua ni nini hasa, lakini Victor alihisi ni lazima tu amfuatilie yule mtu. Alitoka nje kwa tahadhari nyingi. Alijizungusha zungusha nyuma ya jukwaa huku macho yake akitafuta kwa haraka. Alipita karibu na wasanii wengine waliokuwa wanajiandaa kwa show nyingine. Baadhi walikuwa wakijipodoa, wengine wakipumzika. Alikumbana na jamaa mmoja hivi aliyekuwa amevalia suti ya kung'aa kama MC. Alimtazama na kisha akamuuliza, "Bwana, samahani. Samahani kaka. Hivi yule binti alikuwa anaimba pale jukwaani yule wa kwanza kabisa yuko wapi yule sasa hivi?" Oh, unamaanisha lady singer wa El Piano Band? MC aliuliza kwa mshangao. Victor alitikisa kichwa kwa haraka. Ya, yule mrembo wa kwanza kabisa aliyeimba na kucheza. Ah, wewe sio wa kwanza kumfuatilia leo bwana, eh? Lakini kwa bahati mbaya wameshaondoka. Show yao nyingine ni Kigamboni usiku huu. Unaweza kuwasiliana na meneja wao kama unahitaji. Hapo Victor aliliingilia kwa haraka akasema, ya, naweza nikapata namba ya meneja wao? Ah, subiri kidogo. Jamaa huyo aliingia ofisini, alirudi na karatasi ndogo ya kukunjwa. Namba yao hii hapa. Hii ni namba ya meneja wa El Piano Band, anaitwa Mzee Godwin. Victor alishika ile karatasi kwa umakini kama mtu aliyepata ramani ya kutafuta hazina. Asante sana, asante sana, alisema kwa sauti ya shukrani lakini iliyofichwa na mawazo mengi. Victor alirudi ukumbini, macho yakiwa yamejaa tafakari. Kila mtu alikuwa anacheka na kufurahia show, lakini kwake Victor muziki ulikuwa umenyamaza. Mawimbi ya hisia ndani yake yalikuwa ni makali kuliko kelele zote. Alikaa pembeni ya meza yake, alimkuta Hafsa akiwa anamwangalia kwa mashaka. Ulikuwa wapi wewe? Msalani gani mpaka unachukua dakika 20 nzima? Aliuliza kwa kebehi kidogo. Victor alitabasamu kwa kujifanya mwepesi. Hafsa, hapa tumekuja kufurahi bwana. Hii ni sherehe ya rafiki yetu kipenzi. Hebu usitake kuharibu sherehe ya watu. Kwanza sio wewe ambaye umesema kwamba unataka tuanze upya kimapenzi. Sasa wivu wa nini sasa malkia wangu eh? Victor, wewe ndio unanipa sababu mimi kuwa na wivu. Nilikuona wakati unamtazama yule dada alikuwa akiperform hapo ukumbini. Kwa hiyo naachaje kuwa na wivu Victor? Hebu sikiliza, amefanya show nzuri na kila mtu kafurahia, sio mimi tu peke yangu. Au wewe hujaliona hilo? Uko tofauti leo. Victor hakuwa tayari kueleza lolote. Kichwani mwake alikuwa ameshajenga mpango. Alijua siku huo hauwezi ukaisha bila yeye kuzungumza na meneja wa El Piano Band, na hata kama ikishindikana basi atamtafuta mpaka mpate. Kitu ndani yake kilikuwa kinamwambia yule binti ni Eliana. Kama sio Eliana basi ni lazima awe pacha wa Eliana. Kama sio pacha wa Eliana basi kile ni kivuli cha Eliana. Aliweka mkono mfukoni Victor. Akaiangalia tena ile karatasi ya namba ya meneja. Akahifadhi vizuri. Huu ulikuwa ni mwanzo safari nyingine, safari ya kufukua ukweli ambao kwa muda mrefu aliwaza kuwa ulikufa kwenye moto. Usiku huo huo, baada ya kumaliza kila kitu ukumbini, Victor akiwa peke yake ndani ya gari lake, aliwasha simu na kupiga ile namba aliyokuwa amepewa. Yes, hello. Naongea na Mzee Godwin? Sauti ya kiume iliyochoka lakini ya kiukali ilijibu.
Ndiyo, nani wewe unayemtafuta?
Victor alipumua, macho yake akitazama mbele kwa mshikamano. Natafuta msichana wenu wa kwanza aliyeimba, yule wa El Piano Band. Kuna kitu cha muhimu sana nahitaji kuweza kuzungumza naye.
Kama ni kuhusu kazi, niko tayari kukusikiliza. Lakini kama ni jambo binafsi, tafadhali mtafute wewe mwenyewe. Mtafute private, mimi siwezi kukupa access yoyote ya wewe kuweza kumpata.
Yeah. Ndio, naelewa mzee wangu, lakini ni muhimu sana. Na jambo la kuongea naye. Kama utaweza kunisaidia namba yake, mimi nitakushukuru sana mzee wangu.
Kijana, natumai utakuwa umeelewa maelezo yangu yapo awali. Kwa hiyo sitegemei kupokea simu ambayo sio ya kikazi kutoka kwako.
Pale pale simu ilikatwa. Lo, msikilizaji, labda nikuache na hili swali. Je, Eliana atakuwa na pacha wake? Mbona mambo yatakuwa balaa? Bwana, simulizi tamu nyie. Mimi ninavyoamini simulizi tamu tamu. Unajua kitu kizuri kinaonekana mwanzo tu. Saidi JR umetisha baba. Mzigo mtamu huu hapa, tukutane katika sehemu ya 5 Sweet Love. Mimi naitwa Uncle J, tupate kujua itakuwaje. Je, ni kweli kuna pacha wa Eliana au ni mambo gani vipi? Mimi naye hatujui bwana. Tukutane sehemu ya 5 tutapata kujua ukweli wa yote ya kwamba je, yule aliyekuwa anaimba pale jukwani ni nani aliyouvuruga moyo wa Victor? Au kivuli cha Eliana? Mimi naye hatujui bwana nini kilichoweza kuendelea, lakini mkumbuke tu ya kwamba Eliana yule binti wa rais anajua ya kwamba Victor haujui ukweli ya kwamba yeye si Rehema bali ni Eliana. Lakini Victor mwenyewe ashajua huyu sio Rehema, huyu sio house girl, huyu ni binti wa rais. Sasa kwa nini kaamua kujifanya house girl? Ndio hicho anachotaka kukijua Victor. Kwa Victor anaendelea kumuigizia Eliana kama vile hamjui, ili hali ashamjua. Halafu Eliana mwenyewe anajua kabisa, Victor mimi anijui, hajui kama mtoto wa rais. Ashajua. Bwana, yote kwa yote, swali nalokuacha nalo, unahisi Eliana na pacha? Pacha katoka wapi tena? Hatujui. Hebu ngoja tuone sehemu ya 5 jinsi itakavyokuwa. Asante na kwaheri kwa muda huu.